PTVTanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTVTanzania.
Kwanza Mpoki yeye anamjua baba yake. Kwanza Mpoki yeye anamjua baba yake. Kwa sababu anamjua baba ni mama. Mpoki naye sasa anamjua baba yake. Iendapo kweli mtoto anayejua imeingia mimba, mfano tuchukulie mfano tu Uganda, umesikia ile story ya Uganda? Yule mama alitembea siku moja na wanaume hawa wawili. Na mimba siku ile ile ikaingia na akazaa watoto mapacha. Ndani ya watoto mapacha wale wakaenda kwenye DNA na kila mtoto akaonekana ana nani, ana babake. Mpoki anatafuta kiki, na kama hana hela aende kwa Simba atapata hela.
Mpoki.
Mpoki hana kitu. Ukiona mganga njaa ndio Mpoki sasa.
We.
Na aje huko endeshe toroli au guta. Aache maneno ya kumwebisha mtu.
Wanasemaga siku zote kwamba mtu mzima hadanganyi, na Mpoki ni mtu mzima yule.
Hana utu uzima, utu uzima ni hekima, busara na mambo ya ndani na mazao ndani. Mfano chukulia sasa mama yake Diamond, si ndivyo? Babake alimkataa Diamond, alikataliwa na babake, ndivyo sivyo? Lakini yule mama akakul kwa sababu anajua hii damu ya nani, ya yule mzee. Sasa hivi Diamond keshakuwa na hela, baba keshajivuta. Mama akasema ni damu yake. Sasa na Hamisa Mobetto. Keshaonyesha kwanza mwanzo, iwe mimba ndio huyo Billnass, iwe si Billnass, lakini anamjua aliweka mimba nani? Diamond, Simba huyo.
Umemwangalia vizuri yule mtoto?
Hakuna mashaka, mtoto angaliwe mara tatu mara nne. Wewe unaangalia nini bwana? Tumeona ngapi bwana? Bwana, kuna vigezo hapa vingi tu ndani ya nchi hii.
Wanasema kwamba yule mtoto lile komwe tofauti.
Baba, hilo sio tatizo, sio hoja ya msingi. Mpoki atafute kazi. Kama kashindwa unaona kijiweni hapa, aje tumpe toroli. Lakini kitu hana, mtoto ndo wa Simba basi.
Sasa kama mtoto wa Diamond Platnumz, kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz hajajitokeza na hajasema chochote?
Nani sasa?
Diamond amenya Diamond
Kwa kijinga hayo. Kesha kuwa kiakili, ana mawazo. Hawa wanajua kabisa hao wajinga waache ongee tu kivyao.
Diamond ajitokeza aseme chochote.
Diamond aongee nini? Diamond ana fedha. Yule mwenzie Mpoki njaa. Diamond ana hela, hawezi kuongea na wapumbavu.
Ajitokeza aweke sawa haya mambo yaishe.
Ya nini? Mtoto wa kwangu mie nipewe, hawa wa nje sio wa kwangu. Ajitokeze sasa. Billnass aende kwa Diamond adai yule mtoto, angalie mahakamani pale.
Billnass mwenyewe kanyamaza.
Ndio maana kama kanyamaza basi,
Kwa sababu wazazi wawili wote wamenyamaza. Diamond kanyamaza, Billnass kanyamaza. Nini shida katikati hapa?
Diamond hawezi kuongea chochote kwa sababu anaona masuala ya kipumbavu hayo. Umeelewana? Kwa sababu mwenye mali mimi. Sasa kama mtoto sio wa kwangu, aende aangalie kiama chake. Billnass aende akadai mtoto.
Billnass
Aende akadai mtoto aangalie kiama kama anajipenda kweli. Iwe DNA iseme, iwe isiseme, mradi Hamisa Mobetto kathibitisha mtoto wa Diamond. Billnass aende pale.
Billnass
Aende akadai mtoto angalie kivumbi.
Lakini hatuone kabisa ukaribu wa Diamond Platnumz na yule mtoto, japo apige hata picha mbili tatu.
Si hoja ya msingi. Diamond ulimwona na babake akapiga picha?
Aende sasa Diamond
Nikuulize wewe, Diamond ulimwona na babake akapiga picha? Nikuulize, Diamond na babake ulimwona akapiga picha? Hajapiga picha ya nini? Ya nini? Watahangaika tu hao. Lakini mtoto wa Simba kile chuma ana hela yule mpumbavu. Afrika Mashariki sasa hivi Diamond ana fedha. Tumeelewana? Afrika Mashariki Diamond ana akili na ana fedha. Na ndio maana ana pepepe. Mpoki zake njaa.
Nikuulize swali moja, labda kwa mara ya mwisho kabisa wewe kumuona Diamond Platnumz akiwa na Mobetto kwamba wametoka sehemu ameenda kidogo wamempeleka mtoto out.
Hiyo sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi ni Hamisa Mobetto kampa Diamond mtoto hajampa. Hiyo ndio hoja ya msingi, lakini kuonekana si hoja kuonekana.
Tuliona Hamisa Mobetto anawachana mashabiki mtandaoni. Kwa nini Hamisa Mobetto alipaniki sana?
Nani?
Hamisa Mobetto alipaniki sana.
Kwa sababu ya maslahi ya mtoto wake anaweza kaishia pale, ndio maana kapata hiki. Mpoki njaa. Awe chao wa Diamond kama anataka.
Mpoki? Wewe na Mpoki njaa.
Njaa ile.
Na kama hana njaa na kama hataki kuwa huyu, na aje huko endeshe toroli. Mbona watu hawa hapa, vijana hawa hapa wanapata riziki zao. Yule njaa ndio maana kaanzisha madaili apate kula.
Neno moja kwa Mpoki.
Neno moja kwa Mpoki, aache uongo, aache unafiki, na Mungu apende wanafiki. Na Mungu atakuja kumwangaza, Mungu atakuja kumuumbua.
Kwa hiyo tunajua mtoto ni wa Diamond mpaka sasa hivi.
Mtoto wa?
Wa Diamond, sio wa Billnass.
Hatuoni ukaribu wa Mobetto na Diamond kwa sababu ni wazazi wale.
Ni wazazi hawajaoana, walizaa. Ni wazazi kwa sababu wamezaa. Wangekuwa wameoana tungejua wana ukaribu. Kwa mfano sasa hivi tuseme mfano, baba yake Diamond na mama yake Diamond wana ukaribu? Si wana ukaribu. Lakini tulikuwa tunajua yeye ni Diamond na mzee Nasibu ni kitu na baba yake, si ndio? Lakini sasa hivi wanakatana, ushaona? Hatuwezi kujua sasa hivi kusema yule sio mtoto wa Diamond. Tunajua ni mtoto wa Diamond kwa sababu mpaka analea mimba ni yeye. Ushaona? Mpaka anazaliwa anamjua ni yeye, isipokuwa sio nani? Sio Billnass. Billnass tunajua mtoto wake amezaa nani? Na Nandy. Kwa hiyo sasa hivi hatujui kwamba hatuwezi kusema mtoto ni wa Billnass kwa sababu Billnass hakufuata mtoto kwamba nataka mtoto wangu. Mtoto ni wa Diamond Platnumz, Simba mwenyewe, Simba dume hatari.
Mwenye mtoto yule.
Ndio mwenye mtoto, mtu na nusu. Diamond Platnumz. Anayesema ni wa Billnass, Mpoki yetu muulize, ameenda leba akajua mtoto ni wa nani, ni wa Billnass, sababu aliyezaa ni Mobetto na aliyempa mimba ni Diamond. Alivyokuwa na date Diamond na Mobetto, huyo Mpoki alikuwepo. Kwa hiyo Mpoki yeye ndio alimtafutia nani Diamond nani Mobetto, au Mpoki ndio aliyemtafutia Billnass nani huyo Mobetto? Anayejua mtoto ni wa Diamond ni nani? Ni Mobetto, na ule mtoto inaonekana ni mtoto wa Diamond kwa sababu Billnass hakusema ni mtoto wangu mpaka anazaa na Nandy, inajulikana kama Nandy yeye amezaa na Billnass na Diamond kazaa nani? Na Mobetto.
Kwa yule mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Billnass. Wewe unaizungumziaje hii?
Si unajua wanamuziki wana mambo mengi, kiki nini, mazingira hapa na pale.
Aliyezungumza kwamba yule mtoto wa Hamisa sio mtoto wa Diamond Platnumz alikuwa ni Mpoki, yule comedian yule ndo aliweka wazi haya mambo yote.
Unajua mtu unapokuwa msanii mkubwa unakutana na changamoto nyingi sana. Masnicho wanakuwa kibao.
Wewe.
Sawa, ni kweli unaweza kukuta maongezi kwa kama Mpoki sio mtu wa kusema eti tutamwamini sana kwa sababu ule ni umeshaambiwa ule ni comedy. Unaona? Kwa hiyo mambo yanakuwa ndo kama hivyo.
Lakini aliweka wazi, alitoa na mifano kabisa, ile pua ya nani mtoto wa Hamisa, lakini pia mdomo wa Diamond ni tofauti kabisa na mdomo wa mtoto yule wa Hamisa.
Vitu kama hivyo vinaongelewa sana tu. Au sio? Na duniani ni watu wawili wawili, mtu unaweza kuzaliwa na mtu fulani afu baadaye ikaonekana hivi na hivi, mambo yanakuwa mengi. Lakini mimi ninavyojua mimi, kwa mimi ninavyojua mimi, yule mtoto inawezekana ni kweli wa Diamond.
We.
Yes.
Sasa mbona mambo yameshaenda kinyume kidogo?
Kivipi?
Kwamba sio wa kwake yule.
Na yule ni wa mtoto wa Diamond. Labda pengine kiki za hapa na pale, lakini yule mtoto ni wa Diamond.
Lakini mbona hatuoni kabisa Diamond akiwa karibu na yule mtoto?
Sasa unajua yule mtu mkubwa afu ana mambo mengi. Mtu mkubwa ana mambo mengi, unaweza ukakuta labda yeye pengine, si unajua mtu ukishakuwa wazazi unaweza ukakuta pengine chokochoko za hapa na pale mtu na mtu wake inampelekea kumletea athari hadi mtoto.
Tunataka tuone kabisa Diamond akipiga picha na yule mtoto tu, ili tujue kabisa kweli hapa Diamond hii damu yake hii.
Sasa hayo ni vitu ambavyo vinakuwa labda yeye mwenyewe Diamond ajisikii, labda pengine anakuwa na mambo mengi. Ukicheki yule mtu mkubwa anakuwa na nani nyingi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema hii Diamond lazima apige picha na ule mtoto afanye mazingira mengine na ule, hamna, hiyo ni ngumu. Unaweza kukuta labda kuna mtu fulani ambaye hataki kujua vitu kama hivyo. Ndio.
Kwa hiyo Mpoki amedanganya ama ni comedy tu hizi?
Mpoki ni kiki tu zile, si unajua wale wasanii wa comedy afu wasanii wa kitambo. Unaweza kukuta kiki hapa na pale, mradi tumfuatilie kwenye mambo yake hivi na hivi, Mpoki kasema hivi, Mpoki kasema hivi. Lakini Mpoki sio mtu wa kumsikiliza sana yule. Ndio hivyo.
Sio mtu wa kumsikiliza Mpoki?
Yule comedy nyingi yule.
Kwani kuweka wazi mambo kama haya kuna comedy hapo?
Hapo comedy zipo.
Yule sio mtoto wa Mondi yule, ni mtoto wa Nenga yule.
Sasa wewe utamwa, kwani yeye Mondi amekataa kwamba sio mtoto wake?
Mondi hajazungumza chochote, kwani Mondi anakwepa nini?
Ndo hapo sasa yule yani angekuwa Mondi angekuwa sio mtoto wake angeshakataa muda. Unajua mtu huwezi ukakubali tu umekaa kimya, labda unamwongelea Diamond, unamwongelea Diamond kivyo, yani unamwongelea Diamond kwamba huyo sio mtoto wake, angekuwa sio mtoto wake ange.
Mashabiki wa Diamond Platnumz wanatamani kuona Diamond anazungumza kitu gani, yaani Diamond anasemaje kuhusu kauli hii ya Mpoki. Diamond yupo kimya hadi sasa, anakwepa nini?
Siwezi kujua kwa sababu hiyo ni jukumu lake na kitu ambacho kipo ndani ya moyo wake, kwa hiyo siwezi kujua sana. Hilo anajua mwenyewe Diamond, labda pengine atalijibia mwenyewe hilo.
Ajitokeze sasa Diamond aseme chochote.
Hawezi akajitokeza Diamond, rafiki yangu. Sio rahisi kama unavyofikiria.
Ajitokeza malize utata huu.
Sasa hilo litafuata, labda pengine labda watu kama nyinyi mtafute, mkae muongee naye, labda vitu kama hivyo.
PTV Tanzania, Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.